Shukuru, asante kwa kazi. Hapa ni Chorale Angel Voice kutoka Vinyabwanga. Tunawashukuru wote ambao wanaendelea kutuunga mkono, wengine wako natusaidia kimaombi ndani ya kazi, ndani ya huduma, tunamwimbia Mungu na tunasema asante sana kwa watu wote, mahali ambapo kila mtu ipo na kila mtu ambapo ipo kwa sasa. Tunashukuru sana vraiment, mubarikiwe nyinyi wote vraiment, asante sana na tunawasouhaiter bonne Noël na bonne année. Tunasema asante sana, mbarikiwe nyinyi wote ambao mnatuunga mkono. Asante.
Asante.
Bo, nami hapa ni Angel Voice. Minawashukuru nyie wote ambao mnatuweka mkono kusudi kazi ya Bwana iende mbele, na hii kazi tunataka iende nchi nzima, na tunawashukuru nyie wote. Ndio maana sahihi tunawatakia sherehe njema ya Noel
Na bona ni.
ama bonane, kukaribia mwaka mpya ya 2024, na Mungu awabariki.
Jambo mama.
Jambo sana.
Tunaona hapa kuna jaa watu sana, kuna nini?
Hapa kulikuwa tamasha, kulikuwa koseri, tukashirikiana na ndugu wetu kwa siku ya leo, na donge tulipenda kushirikiana nabo koseri, bali tuevite ndani ya koseri yao.
Koseri ilikuwa nasema nini ama ilikuwa organisé par quel but? Lengo ya koseri ilikuwa nini?
Lengo ya koseri ilikuwa kuungana, kusaidiana kwa ngambo ya kununua vyombo kusudi kanisa letu liendelee mbele.
Asante.
Ndiyo.
Unasema kwaya ni kwaya gani?
Korale yetu ni Korale Angel Voice kutoka Vinyabwanga.
Vinyabwanga ni wapi?
Vinyabwanga ni kupita pale.
Unasema Vinyabwanga ni fasi gani? Sababu wengi watakufata kwenye mitandao, kwenye radio, sijui kwenye television. Sasa watasema Vinyabwanga ni wapi?
Ndiyo, asante sana. Kanisa letu la donge la Vinyabwanga inapatikana mu Butembo na inakuwa ni superwasi ya Makerere na iko mu vile Butembo.
Asante.
Ndiyo.
Hiyo kanisa yenu ni kanisa gani?
Kanisa letu ni Anglikani.
Asante.
Ndiyo, tunashukuru.
Unaambia wale ambao waliwasapoti, maana najua wengi waliweza kuwasapoti kwa kazi hii. Unawaambia nini? Maana kazi kama na hii hamwezi kuweza nyinyi peke yenu. Maana nimeona Vinyabwanga ni mbali kutoka Vinyabwanga paka hapa, naona kunaweza onekana hata 50 kilometre. Mlikia pengine mwavyo gari, unasema nini kule ambalo aliweza kusaidia na gari, aliweza kusaidia na maombi, pesa na vingine, chakula?
Ndiyo, asante sana. Donge tunasema asante kwa wote wenyewe kuna tusapoti. Zaidi sana tunashukuru presida wetu Moize ambaye kuna sutenile sana korale yetu. Kama tunafika kwa hii ache yenyewe tunafikia ni kungambo ya presida wetu Moize. Vraiment tunamshukuru na wote ambao kuna tusapoti kukazi, sababu kufika mahali hapa ni sababu ya watu wengi ambao kuna tusapoti mkazi. Tunawashukuru sana mahali ambapo kila mtu ipo. Wazee wetu ndani ya kanisa letu la Anglikana Nyabwanga wiko natusaidia sana kukazi. Tunasema tunawashukuru wote kwa kila mtu kwa jina lake.
Asante, asante. Tunaendea mwisho wa mwaka, tunaendea ku Noele, unaambia watu nini ambao wataweza kufata kuhusu Noele bonane?
Ndiyo, watu wenyewe tutawaambia cha kwanza tunawatakia vraiment bonne fête na bonne année, na tunawatakia mwaka mpya na maneno mapya, ila yenyewe tuna wote wenyewe watatufuata waendelee kutusapoti kwa mwaka 2024 kusudi korale yetu iendelee mbele na tufikie kiwango ambapo Mungu atafurahia na watu pia watafurahia.
Asante.
Asante.
Asante sana. Je, unaweza kujipresente kama wewe ni nani?
Ndiyo, mie kwa majina bananita Kapila Kioma Anita, ninakuwa vice president wa Chorale Angel Voice. Na niko na mkubwa yangu zaidi kupita mie, banamwita vraiment Moize Kioma.
Asante.
Yeye ndio anakuwa msimamizi wa Chorale Angel Voice.
Tunakushukuru.
Ninasema asante. Mimi ninakushukuru.